Hii kwa kuzingatia vigezo na masharti yatakayoainishwa na waziri. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 11 kinapendekezwa kurekebishwa katika kifungu kidogo cha kwanza kwa lengo la kuongeza wigo wa udhibiti wa vyanzo vya mionzi ionishi, ionizing radiation sources. Vile vile kifungu kidogo cha pili kinaongezwa kwa kuweka katazo la kushughulikia madini yanayotoa mionzi bila ya kuwa na leseni au kusajiliwa kwa madhumuni hayo. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha ulinzi na usalama katika shughuli na vyanzo vya mionzi. Vifungu vya 20 na 24 vinapendekezwa kurekebishwa ili kudhibiti aina zote za vifaa vya mionzi ionishi vinavyohamishika. Lengo la marekebisho haya ni kuongeza wigo wa udhibiti vifaa chini ya sheria hii. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 20A kubwa kinapendekezwa kuongezwa ili kuweka utaratibu wa utoaji vibali kwa watoa huduma za kitaalamu chini ya sheria hii. Lengo la marekebisho haya ni kudhibiti huduma zinazotolewa ili kuhakikisha usalama katika utoaji wa huduma hizo. Kifungu cha 21 kinapendekezwa kurekebishwa ili kushusha kiwango cha msamaha wakati wa usajili na utoaji leseni. Lengo la marekebisho haya ni kuongeza ulinzi na usalama kwa wafanyakazi, umma na mazingira kutokana na mmuliko wa mionzi. Kifungu cha 30 kinapendekezwa kurekebishwa katika kifungu kidogo cha kwanza ili kuweka sharti linaloelekeza cheti cha uchunguzi wa mionzi kitolewe kwa mnyororo wa chakula na bidhaa nyinginezo badala ya kutolewa kwa bidhaa za vyakula pekee kama ilivyo hivi sasa. Kifungu kidogo cha pili kinaongezwa ili kuondoa ulazima wa kupata cheti cha uchunguzi wa mionzi iwapo bidhaa inayoingizwa nchini ina cheti kinachotambulika. Vile vile kifungu kidogo cha tatu kinarekebishwa kwa kuweka utaratibu wa kufanya uchunguzi wa mnyororo wa chakula na bidhaa zinazotumika kwa ajili ya utafiti, usalama na ulinzi zinazoingizwa nchini au zinazosafirishwa nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 39 kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuongeza kifungu kidogo cha pili ili kuweka masharti ya ulinzi ya uhalifu ikiwepo wizi, umiliki usio halali, usafirishaji haramu na uhujumu katika maeneo yanayohusika na nyuklia na viasili vya mionzi. Lengo la marekebisho haya ni kuongeza ulinzi wa nyuklia na viasili vya mionzi dhidi ya matendo maovu. Kifungu cha 45 kinapendekezwa kurekebishwa kwa lengo la kudhibiti viasili vya mionzi ya asili NOMS ambavyo havidhibitiwi kwa sasa. Kifungu cha 58 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuiondolea bodi jukumu la ukaguzi wa mionzi na kulihamishia kwa mkurugenzi mkuu. Kifungu cha 72 kinarekebishwa kwa kufuta kifungu kidogo cha 4 ili kuiondolea tume mamlaka ya utozaji wa faini kwa mtu aliyekiuka masharti ya sheria. Inapendekezwa kuongeza kifungu cha 72A kubwa ili kumpa mkurugenzi mkuu mamlaka ya kufifirisha makosa. Lengo la marekebisho haya ni kuhamasisha utatuzi wa migogoro nje ya mahakama na kuongeza utii wa sheria. Mheshimiwa Spika, sehemu ya tatu ya mswada inapendekeza marekebisho kwenye sheria ya Chuo cha Usafiri wa Majini Dar es Salaam sura ya 253, ambapo sheria inafanyiwa marekebisho ya jumla ili kuainisha cheo sahihi cha mkuu wa taasisi hiyo kwa kuzingatia matakwa mapya ya NACTVET. Kifungu cha pili kinapendekezwa kurekebishwa ili kuboresha tafasiri ya misamiati mbalimbali inayotumika kwenye sheria hii. Kifungu cha 4 kinapendekezwa kurekebishwa ili kubainisha majukumu ya chuo yanayohusu usimamizi wa mitihani. Kifungu cha 5 cha sheria kinapendekezwa kurekebishwa ili kuipa bodi mamlaka ya kuunda kamati mbalimbali kwa ajili ya utekelezaji bora wa majukumu yake. Kifungu cha 6 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuiongezea bodi mamlaka na majukumu yanayohusu utungaji wa sera, usimamizi na uidhinishaji wa hati za kiutendaji. Vifungu vya 6 A kubwa na 6B kubwa vinapendekezwa kuongezwa ili kuweka masharti kuhusu uanzishwaji wa baraza la taaluma na majukumu yake kwa kuzingatia matakwa na viwango vya NACTVET. Sehemu hii pia inapendekeza marekebisho ya kifungu cha 7 ili kuongeza sharti linaloitaka bodi kushauriana na waziri wakati wa kutunga kanuni. Lengo la marekebisho haya ni kutofautisha utaratibu wa utungaji wa kanuni kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli mbalimbali za chuo ambazo hazina mahitaji ya kisera na utaratibu wa utungaji wa kanuni ambazo unahusu masuala ya kisera. Kifungu cha 8 kinapendekezwa kurekebishwa ili kubainisha muda wa mkuu wa chuo kukaa madarakani, ambapo inapendekezwa iwe kipindi cha miaka 5 na anaweza kuteuliwa kwa kipindi kingine cha miaka 5. Kifungu cha 10 kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuhamisha mamlaka ya uidhinishaji muundo wa chama cha wanafunzi kutoka kwa waziri.